Acha porojo za mitaani, na hasa mama zangu, Mungu awaongoze wote. Akikaa akiona na mumewe kama wametelekezana hivi, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, anasema mie tena ana mwezi wa tatu sipati salamu wala kalamu, mimi nakuwaje niwe mke? Anaona kama ile ndoa ime expire kwa kule kukosa kuwasiliana, ile ndoa sasa it's already expired. La, hizo ni porojo za mtaani, sio sheria. Ili ndoa ife lazima kuwe kumejiri mojawapo ya mambo mangapi? Mambo matano. Hiyo sio haja yangu, hiyo sio haja yangu mambo hayo matano. Nataka kuweza kafara, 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 somo ya kafara. Lakini mtaondoka hapa mna hamu, mbona mambo matano? Basi nataja la kwanza ni talaka ya bure, at-talaqul mahdhu. At-talaqu al-mahdhu. Wanafunzi wenzangu semeni at-talaqul mahdhu. Sasa mbona mnifurahishi bwana, mna msemi bwana, mimi natumia sauti yote hii kwa ajili yenu alafu nyie hamtaki. At-talaqul mahdhu. La kwanza linaloua ndoa linaitwa talaqul mahdhu, na kwa lugha rahisi ni talaka ya bure. Talaka ya bure ni mume amechoka kuishi na mkewe na kwa hiari yake akaamua kumwacha, kumpa talaka, inaitwa at-talaqul mahdhu. Ya pili inaitwa at-talaqu bil-iwadhi. Semeni na mimi, at-talaqu bil-iwadhi. Hata kama hujasoma Kiarabu kidogo kama mimi, sema tu, ndo hapa unaanza mazoezi tena. Basi hata mazoezi hutaki, mazoezi mazuri ya dini yako. Sema at-talaqu bil-iwadhi. Talaqu bil-iwadh ni talaka ya gharama. Ya kwanza ni talaka ya bure, ya pili ni talaka ya gharama. Lugha yake kwenye sheria inaitwa khulu, inaitwa khulu. Talaka ya gharama ni mke amechoka kuishi na mume, lakini huyu mume bado anataka kuishi na mke, lakini huyu mke anaona yanayoendelea kwenye ndoa yao sasa hayawezi tena, pengine anaonewa, anateswa, anadhulumiwa, ananyanyaswa, anadhalilishwa, ameshindwa kuvumilia. Faala sabili lmithali, mke amechoka tabia za uzinifu za mumewe. Mwenyezi Mungu atustiri na atulinde na uzinifu sote hapa. Sasa anamwambia mume wangu, mambo hayo acha, kwa sababu kwanza unavunja heshima yako, pili unakaribisha ufakiri kwenye nyumba yetu, tatu utatuletea maradhi katika nyumba, lakini kubwa zaidi ya hayo unamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Acha mume wangu. Yule bwana asikii, mke kavumilia, wewe mwisho kachoka na hii ndoa, anaona nitakufa na maradhi bure hapa. Sasa anataka kuachwa, lakini huyu mume hataki kuacha huyu. Na waume wengine maskini hapa, mna lugha ya kifedhuli kweli, lugha yenu. Naambia sikiliza wewe mama, mimi najua kuoa tu. Kwenye mambo ya kuishi pamoja, mimi elimu yangu kuoa, kuacha sijui. Lugha hiyo mmeshaisikia? Ni ufedhuli tu, kuoa anaacha na kuoa anajua na kuacha anajua. Ule ni ufedhuli tu basi. Anaweza huyu mama kufuatilia kwenye sheria halafu akaachika, hata kama huyu mume hataki, lakini atatakiwa kujivua kwenye ile ndoa. Kujivua maana yake ni kutoa gharama. Hii gharama apewe mume, inaitwa khulu. Yule mwanamke ni mukhtalia, atatoa gharama. Ile gharama akishaipokea yule mume, hapo hapo huyu mama kashaachika. Wengi wanajua ni mahari, kurudisha mahari. Pale kuna nakira. Nakira wengine mnajua Kiarabu, Sheikh anajua nakira, muulizeni. Falaisa alaihima junahun fima, piga mstari hapa, fima ftadat bihi, ni nakira, chochote atakachojikombolea mwanamke ambacho mume karidhika kitakuwa ndio gharama. Lakini hasa nataka ujue kama talaka ya pili, namna ya pili ya kuachana ni talaka ya gharama, at-talaqu bil iwadh. Ile ya kwanza ni talaka ya bure. Tunakwenda pamoja? Twende pamoja, nisikuache hapa. Sasa unabaki nyuma kwa sababu gani? Namba tatu linalovunja ndoa, namba tatu, Almautu. Almautu ni kifo, ni kifo. Akishafariki mmoja kati ya wanandoa, sasa hapa tena unangoja degree kuambiwa ndoa imekwisha, na ukisema ndoa bado ipo, ya nani na nani? Maana ndoa ni ya watu hao, ndoa ni ya mwanamme na mwanamke. Sasa hawa watu wawili, mmoja kafa, wewe bado unasema ndoa ipo. Sasa utueleze ya nani na nani, maana huyu wa pili hayupo. Wasomaji wenzangu, mnanielewa? Kifo. Akifa mume, mke kashakosa mume. Atakalofanya huyu mke ni kukaa eda tu, atakaa eda, alafu atakuwa huru kuolewa na mwingine yoyote, kwa sababu ndoa hii imekufa. Na kama atakufa mke, ikiwa atakufa mke, mme inaweza kumlazimu, inaweza ikamlazimu akakaa eda ya hiari, sio ya sheria. Ukisema mume anakaa eda, watu wote wameshtuka kabisa. Anakaa eda mwanamume tena ya hiari. Iko hivi, umemuoa mkeo maskini, Mwenyezi Mungu akajalia huyo mke akawa mwema sana, na ndio namuomba Allah ajalie wake zetu wawe wema majumbani, mmeelewana, mmependana, mmekubaliana, mmeheshimiana, mnavumiliana, mnahurumiana, mnakwenda, mke bora unaye, mmezaa watoto, halafu amekufa huyu mke, amekufa, umebaki wewe huna mke. Ule ubinadamu ule ulionao, unasemaje siku ya pili unaoa? Naambieni wenyewe. Yaani mke kafa jana, alafu baada ya kutoka mazikoni unachumbia kabisa, unachumbia kabisa, alafu siku ya pili nikahi. Naambie msomaji mwenzangu, unaweza hivyo? Watoto wako wapo kwenye kilio kisichovumilika, wanamlilia mama yao, na wale watoto ni kipande cha nyama yako wale. Maumivu ya watoto ndiyo maumivu ya wazazi. Jamanini, mnanielewa? Unayo nguvu wewe ya kwenda tafuta mke siku ya pili, ya tatu, ya nne, utajikuta umekaa tu huoi kabisa. Pengine yule mke miezi mitatu, uweza ukakaa mwaka, eda yako ya mwaka, eda ya hiari. Msende kuambia watu bwana mume anakaa eda, nimekwambia ya hiari, ya hiari. Usimpelekee matatizo mtaani huko. Kuna watu sasa hivi kazi yao wakiangalia angalia huko kwenye simu, vyombo vya habari, kama hawa watu wa mbele yangu wanaitwa watu wana comment, wana comment, wana share, sio waulizeni hawa, wanajua hizo lugha, mimi sijui. Humo kwenye comment ukitaka kupoteza muda zisome, utakuta wamecomment mpaka walevi, kichaa kabisa. Amekuwa anasema ah, hivyo sio sawa hivyo. Amna bwana, hapa shekhe kasahau. Mimi naona usio shekhe, shehena huyo. Sasa unasema inna lillahi wa inna ilaihi. Ili uzungumze na mtu mbadilishane fikra, si mjuane. Sasa wewe una comment kule unamjua? Pengine majununi tukakaa kule anakula tambu, shakshabu ya ugoro. Usipoteze muda na comment. Ukigundua ameweka comment mtu unamjua ana maarifa, achana na habari ya kwenye line pale, mpigie simu mzungumze, sio? Wasomi wanazungumza ana kwa ana, sio kupenda kucomment. Kule tunawaachia jamii. Na mwanachuoni yeyote leo anayeshughulishwa na comment za watu kwenye simu hatofanya kazi ya Mungu tena. Kazi ya Mungu ataiacha, kwa sababu kuna watu watamtukana hasa. Wacha watukane. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Zisikushughulisheni bughudha za watu mkaacha kufanya kheri, mkauacha kwa sababu watu wabughudhi. La, fanyeni kheri ndio mnakuwa wacha Mungu. Haya, kifo kinavunja ndoa, ndo namba tatu, sio? Talaka ya bure, talaka ya gharama. Namba tatu nini? Ni kifo. Namba nne, namba nne liko jambo linaitwa alfashu. Alfashu. Sasa semeni na mie alfashu, sema ndoa pia inauliwa na fashu. Naam, fashu Ni mamlaka. Kwenye hii dunia Allah kaweka mamlaka, na Waislamu kwenye nchi nyingi wana mamlaka yao, wako makadhi, wako huko, ni mamlaka ya Kiislamu, sio? Kuna na mamlaka mpaka za nchi. Ikionekana wanandoa kuendelea kuishi pamoja, sasa hakuna tena manufaa isipokuwa madhara. Hawa watu kwa walivyofikia hawa, kama watalazimishwa waendelee kukaa pamoja, sasa kutazaliwa madhara kwenye hii ndoa na sio manufaa. Wakati huo huo amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la dharara wala dhirar, hairuhusiwi kudhuriana, haruhusiwi mtu kumdhuru mwenziwe. Uislamu umekuja kuchunga haki za wanadamu, na katika kuchunga haki zao ni kuondoa madhara baina yao. Hairuhusiwi watu kupelekeana madhara. Imeshafahamika kwa kadhi, hii ndoa sasa hakuna tena manufaa, sasa kuna madhara. Ana mamlaka kadhi kuifuta, anaifuta. Lakini huyo kadhi awe kadhi, asiwe kazi. Sababu kuna kadhi na kuna kazi. Kuna mahali pengine unakuwa hayupo kadhi, iko kazi, na hiyo kazi inakuwa ngumu kweli. Akiwa kadhi na sio kazi, ana mamlaka kufuta ndoa akaivunja. Sababu kadhi ndo asimama manaba alhakim, innal qadhiya innama yanubu manaba alhakim. Kadhi ndo anakaa nafasi ile, anasema leo tarehe fulani, tarehe ya leo, siku fulani, saa hii fulani, mimi kadhi fulani bin fulani wa mahala fulani nimeivunja ndoa ya fulani bin fulani aliyemuoa fulani binti fulani. Kuanzia tarehe ya leo hii ndoa nimeivunja, na hawa watu sio wanandoa tena. Ndoa itakufa. Hii ndoa itakufa. Imeuliwa na nini? Alfashu. La ngapi hilo? La nne. Talaka ya bure, at-talaqul mahdhi, talaka ya gharama, khulu na kifo na kuvunjwa ndoa na mamlaka. Jambo la tano na la mwisho linaloua ndoa linakusanya vitu vitatu ndani yake. Hilo jambo, hivyo vitu vinaitwa mushabbihatun bitalaqi. Almushabbihatu bitalaqi, semeni na mimi. Naona dhiki nikiwa siwasikii, naona kama mnanifanyia khiana. Semeni almushabbihatu bitalaqi. Kuna vitu vinafanana na talaka, vyenyewe sio talaka, lakini vinafanana na talaka, navyo vitavunja ndoa. Sasa baadhi ya hivyo vitu ndio itaingia kafara. Kuna mambo ya kafara hapo. La kwanza katika hivyo vitatu vilivyomo, al-ilau. Ilau ni kiapo kinachozaliwa na hasira za mume. Wamekosana na mkewe na mume amekasirika sana, hasira ile imempelekea kutoa kiapo. Hicho kiapo ndio ilau. Amemwapia mkewe kwa hasira zake, we mke wangu, kuanzia leo wallahi mimi sitokutana nawe tena kimwili. Amemwapia hatokutana naye, na nifahamu mume kaapa hakutani na mkewe tena, hakutani naye kwenye makutano, hakutani naye kwenye makutano. Usinisukume niingie ndani ndani huko, hakutani naye kwenye makutano. Mimi naongea na watu wazima hapa, tunaelewana au sio? Hakutani na mkewe mkutanoni, mkutano umekufa sababu huyu mume kaapa, amevunja mkutano. Akimwapia mkewe hatokutana naye mkutanoni, inaitwa ilau. Sasa na akaendelea kutekeleza hichi kiapo chake, kweli hakutani naye. Sheria imeweka muda wa kungojwa huyu mume ajirudi, avunje hichi kiapo chake, na kwa hiyo sasa arejee mkutanoni, usivuke miezi mitatu. Mwisho miezi mitatu isipite, awe kasharudi mkononi kwenye kikao.
Na vikao viendelee sasa kwa spidi kubwa, kwa sababu kuna muda mrefu havijafanyika. Afanya compensation, vikao vimepita muda wote havijafanyika bwana. Miezi mitatu ikipita, huyu mke kaachika. Mnanielewa hivyo? Kilichomwacha huyu mwanamke ni kitu kimoja kati ya vitatu, huitwa mushabbihatun bitalaki, kiapo cha mume hatokutana na mkewe. Mnanielewa? La pili katika haya matatu yanayo mushabbihatun bitalaki, la pili linaitwa laanu. Semeni hivyo, laanu. Hili sio jambo zuri hili. Laanu si kitu kizuri. Laanu inatokana na wanandoa.